Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Habari ya Ijumaa, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Ni siku nyingine ambayo tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa sababu uzima tunao, pumzi tunayo na majukumu tunaendelea nayo kama kawaida. It's a Friday, Ijumaa ndo hii hapa tunaianza weekend namna hiyo. Karibu sana kwenye magazeti hapa Gilly Bonny Online TV, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho, yako mengi unayopaswa kusikia. Sasa tutaanza kulikamata gazeti la Jiji kwenye ukurasa wa mwanzo linaandika serikali ya mwaga ajira mpya 4500 za watumishi. Da yapoteza trilioni 1.2 kutokana na foleni za barabarani. Kifo cha Ruge, mashabiki wa mjia juu Diamond, tembo wavamia makazi ya watu waua na kujeruhi. Habari picha hapa anaonekana Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli akionyeshwa picha ya tembo hapo. Gazeti la Jiji lina hizo taarifa. Majaliwa agiza kigogo TRA asimamishwe kazi kwa tuhuma za rushwa. Ukurasa wa mwisho linaandika zimebaki siku 44 AFCON. Halafu Simba Yanga Azam vita kali nje ya uwanja, Ndemla awachonganisha Manara teni. Gazeti Fahari Yetu ukurasa wa mwisho linaandika msiba wa Ruge washusha bei ATCL, kuagwa viwanja vya Karimjee kesho, maelfu kutoa heshima ya mwisho. Dudubaya atiwa mbaroni na polisi, ahojiwa aachiwa kwa dhamana. Familia ya Ruge inaonekana hapa. Halafu naibu waziri ashtukia ujenzi sekondari Mzumbe. Mvua yasababisha kifo Ileje. Habari kwa kina ukurasa wa 9 gazeti Fahari Yetu. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba kutangaza uwanja watakaotumia ligi kuu Tanzania. Alikiba apata mtoto wa kiume. Gazeti Majira ukurasa wa mwanzo linaandika polisi wamfungulia jalada Dudubaya, uamuzi rufaa ya DPP dhidi ya Mbowe leo. Mahakama yazuia mkutano wa kambi ya Lipumba ya Profesa Lipumba. Wachimba madini watatu wafa kwa kufukiwa kifusi. Viongozi wamiminika nyumbani kwa Ruge, mwili kuwasili leo. Maelfu kukusanyika mjini Morogoro kuliombea taifa. Alafu afariki kwa kuliwa na mamba robo ya mwili. Gazeti hili Majira linayo taarifa ukurasa wa mwisho linaandika Alliance Yanga za tambiana. Alafu kuna taarifa nyingine inasema mahakama yataka upelelezi kesi ya Wambura kuharakishwa. Bila kupoteza wakati nitalikamata gazeti Jamvi la Habari linaandika mchezo mchafu kupanda kwa dola. BOT yafanya msako mkali katika maduka ya kubadilisha fedha za kigeni na kubaini madudu, yawataka Watanzania kuwa makini wasibadilishe dola vichochoroni. JK Lowassa waomboleza msiba wa Ruge, mwili kuwasili leo kuagwa kesho da. Mipango ya serikali kuhusu gesi ya kusini iko pale pale Mgalu. Profesa Kabudi, tutaendelea kulinda haki za binadamu. Mbowe kujaribu tena bahati yake. Alafu Dkt. Kijaji, Tanzania imepunguza utegemezi kwa 12%. Ukurasa wa mwisho Jamvi la Habari linachapisha Dudubaya mikononi mwa polisi, Haji Manara wengine wasubiri ubingwa baada ya miaka 10. Kocha Mlale kesho tutaifundisha Yanga mpira. Madridi ya tepeta 3-0 Santiago Bernabeu. Sadio Mane apiga 2 Liverpool. Biashara United hali ni tete kiuchumi. Alafu Yanga yatua nyumbani kwa Alliance Kibabe. Gazeti Uhuru linaandika DC ashtushwa idadi ya mabinti wanaobeba mimba shule kuongezeka kwa 500%. Serikali yatangaza ajira za maelfu kwa walimu ni wa masomo yote. Waziri asema sasa kilichobaki ni waombaji kuzichangamkia tu. Mambo safi barabara ya Morocco Mwenge. Msako mkali maduka haramu ya fedha da. JK afunguka mazito kuhusu Ruge, mwili kuwasili nchini leo ukitokea Afrika Kusini. Ukurasa wa mwisho gazeti Uhuru linaandika Serengeti wapimwa Afya hao Uturuki. Dangote out Yanga. Wolper acheni visasi. Khadija Kopa atawasiri yake na Ruge. Mtanzania Fikra Kinifu leo linaandika matumaini Ruge kurudi akiwa hai yalivyo katika ndege tatu kupeleka waombolezaji Bukoba, kaburi laanza kuchimbwa. BOT yaendesha msako maduka ya kubadili fedha da, ajira mpya za walimu 4500 zatangazwa. Mtoto aliyeibwa Songea apatikana Moshi alikouzwa kwa shilingi 30,000. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika polisi waendelea kuchunguza Dudubaya. Yanga wavamia anga za Alliance, watamba kuwatuliza wenyeji wao Alliance kesho kama ilivyokuwa kwa Mbao. Nipashe mbivu mbichi rufani ya Mbowe kujulikana leo. JK haibua mapya msiba wa Ruge, anika mambo walioteta enzi zake, watu wazidi kumiminika, taasisi mbalimbali za tuma salamu za rambirambi. CWT yajitosa video ya meya wa Tanga, bilioni 73 kupanua barabara Mwenge Morocco. Alafu neema ajira 4500 ya nukia. BOT ya kagua maduka ya fedha usiku mnene. Okwi kuikosa stendi United, habari kwa kina ukurasa 32. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Firmino kuiwai Everton Jumapili. Zahera tutawazima Alliance kwao. Okwi kuikosa stendi United arejeshwa Dar es Salaam kutibiwa huku stendi ikiahidi kuishangaza Simba. Gazeti hili la Mwananchi linaandika kimataifa, Trump amwacha Kim mkutanoni. Ukaguzi maduka fedha watikisa da, wamiliki wayafanya wafunga, benki kuu yatoa sababu, yasema msako unaendelea. Hatima rufaa ya dhamana ya kina Mbowe kujulikana leo. Azam serikali wamalizana kodi ya maziwa. Mkenya kortini Moshi akidaiwa kupora shilingi bilioni 5 mwaka 2004. Jinsi ya kuepuka kuzaa watoto wenye vichwa vikubwa kabla ya mimba, pia taarifa iko hapo. Umbali, umbali janga jipya ligi kuu. Ukurasa wa mwisho gazeti hilo la Mwananchi linayo taarifa. Alafu gazeti Tanzania Daima linaandika Kikwete afichua siri zake na Ruge, kaburi lake laandaliwa, mwili kuwasili leo, viongozi wananchi wazidi kumiminika msibani, msako maduka ya fedha watikisa da, foleni da yatia hasara trilioni 1.2, rufaa ya Mbowe Esther Matiko kujulika kunguruma leo. Alafu serikali ya mwaga ajira kwa walimu 4549. Profesa Lipumba azuiwa kufanya mkutano. Yanga yatua jijini Mwanza. Gazeti hili ukurasa mwisho unaandika Belo Simba mbona wa kawaida tu, Yanga yatua Mwanza, Zahera hajui mambo ya rekodi. Tanzanite inaandika benki kuu yatoa tahadhari, mwili wa Ruge kuwasili leo, kuagwa kesho Karimjee. Alafu ukurasa wa mwisho linaandika Yanga yatua Mwanza kwa kishindo, nyota wa Singida apata timu nchini ZEC. Alafu Simba ya kawaida tu kocha stendi. Tutaangalia pia magazeti ya kimichezo na burudani hapa, ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV. Tutaanza kuliangazia gazeti gani laitwa Yes, Bingwa. Zahera ataja vifaa vyake, atamba hao ndio wanaoweza kuitikisa Tanzania na Afrika. Guardiola atabiri hali ya hatari vita ya ubingwa. Yanga watamani kuhamia Kirumba. Koulibaly ndiyo Ronaldo wetu. Okwi Kagere Boko wampa jeuri Athens. Simba kuua ndege wawili kwa jiwe moja. Alafu ukurasa wa mwisho linaandika enka ya mtibua Ronaldo, kaeni tayari. Guardiola atabiri hali ya hatari vita ya ubingwa EPL. Zalio AC Milan zamfukuzia Falcao. Alafu MR walio Nini Spurs ni wanyoshe, okay, kama sijaelewa vizuri. Lakini gazeti Mwanaspoti lenyewe linaandika Makambo Kagere wa kwa Kisiki, Mo hataki mchezo umafia wa Simba wa mtesa Mwarabu, Mar kunasa kikosi bure. Alafu kali tano za msiba wa Ruge, salama silaha za nyuklia za mpajeuri za hera. Alafu gazeti hili jingine ni Ijumaa tunakamilisha nalo andika hizi ndizo siku 180 za mateso ya Ruge, wingu jeusi la tanda, JK atawasiri ya Ruge, Woya aitibua familia ya Majuto, jela ya mnukia Dudubaya. Ukurasa wa mwisho linaandika London Derby ya kibabe, kocha Leicester haidi makubwa. Bwana, ni hayo tu katika sehemu ya magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante kwa kufuatilia. Na wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, naomba tafadhali hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, unabofya kengele ya notification, una comment na kisha una like taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka. Usisahau kwamba kila siku asubuhi tunaweka magazeti yetu kama hivi, kwa hivyo unayapata hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Asante na Mungu akubariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.